Ukatili wa kijinsia kwa wahanga wa madawa ya kulevya ni mkubwa, lakini tunaona wanaathirika hawa wenzetu, sio kwamba wanapenda kuwa hivyo walivyokuwa. Kuna watu ambao wamewasababishia wawe hivyo. Lakini wanawake wa Jeshi la Polisi wilaya ya Arusha na mkoa tumeona kwamba sisi tuwe sehemu ya kufanya wasio wahalifu katika makosa mbalimbali, bali tuwafanye ni vyanzo vya uchumi, waingize uchumi katika maeneo yao, waweze kutafuta vipato na wasivute madawa ya kulevya. Serikali imeweza kutoa dawa kwa hawa watu kuweza kubadilika. Sisi Jeshi la Polisi tumesema pamoja na kuiunga mkono serikali, tutoe vitendea kazi kwa ajili ya kupata uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa siku ya leo utakabidhi baadhi ya watu kwa upande wa wanawake. Tumeona tuanze na wanawake kwa sababu ni siku ya kwao, lakini wanaume pia tukipata taarifa zao tutaweza kushirikiana pamoja na daktari ili wakati mwingine mwakani tuweze kuwagusa pia na wanaume. Tumewasapoti katika vikundi walivyovisema. Wametoa kikundi cha saluni, lakini kuna watu ambao wameomba mtaji wa mamalishe, lakini kuna watu wameomba mtaji wa matunda. Lakini sisi nasi tumefanya kama sehemu yetu askari wa kike, lakini pia tumeshirikiana na taasisi nyingine. Kwa hiyo ninaamini kabisa mitaji hii ambayo tunaitoa na ambayo tumevifanya utavikabidhi vitaweza kusaidia hawa wakina mama waache kabisa madawa kulevya. Lakini kutoa mitaji hii sio kuwaambia tena muendelee na madawa kulevya. Kutoa mitaji hii ni kuhakikisha kwamba mnamaliza dozi za miaka miwili ambayo mnakuwa mnakuja kila siku kupata kila baada ya wiki mbili, na wakati huo biashara inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutawafuatilia katika vituo vyao. Tumeshalipa kodi na tutafuatilia kwamba wanafanya kazi vizuri na wanaendelea na biashara vizuri na dawa pia wanaendelea kuzipata.
Kliniki ilianza na waraibu 12 ambapo wanaume walikuwa 10 na wanawake 2. Hadi sasa tumeweza kufanikiwa kuwasajili idadi ya waraibu 746 ambapo wanawake wakiwa 40 na wanaume wakiwa ni 706. Aidha, katika maadhimisho haya ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, kitengo chetu chenye wanufaika ambao nao ni wahanga wa ukatili wa kisaikolojia na kiuchumi, tumeona ni vema kushirikiana na wadau mbalimbali ili kulisaidia kundi hili muhimu kutokana na changamoto hii ya ukatili wa kisaikolojia na kiuchumi.
Ninawapongeza kwa ujasiri kwanza wa kujitokeza na kuendelea kupata huduma hizi hapa, na hata leo mnaweza mkapata tena hiyo mitaji, na tutaendelea kuangalia na wengine. Kwa hiyo naomba leo tuamue kabisa, tuamue kabisa kwamba tunaenda kufanya kazi, tunabadilika, na bado muendelee kuja kupata matibabu Mount Meru. Yaani endeleeni, na nyie mkibadilika mtasaidia wengine kubadilika, na mtakuwa mfano mzuri wa kuigwa kwenye jamii na mtatambulika. Na msijichukie wala msijihukumu. Wewe waonyeshe na kuwaaminisha kwamba wewe sio yule, wewe ni mtu mwingine, sawa?
Kiukweli sisi kwenye hivi vitendea kazi vitatusaidia kiasi kikubwa, kwa kuwa kuna wengine ambao walio kwenye kipindi cha madawa waliweza kuwa na watoto na waliweza kuwa na watu ambao hawakuweza kujipangilia maisha ya mbele yatakuwaje. Kwa hiyo kiukweli misaada tuliopewa leo inaweza ikasaidia kutusomeshea watoto, kukidhi mahitaji mbalimbali ya kifamilia, pia mahitaji ya kibinafsi nadhani pia. Na kingine pia itaweza kutusaidia, tutakuwa tuko kwenye maeneo ya kazi, hatutakuwa tunafanya mambo ya kipumbavu, na itatuepusha pia kukaa na kampani za kuturudisha kule tulipotoka.